Ndugu watazamaji wetu, mimi naitwa Suleiman Rugarabamu, ni mkurugenzi wa kampuni ya Saore. Leo nilipenda kutoa fursa kwa wananchi wa Dar es Salaam, lakini kwa Watanzania kwa ujumla. Sisi Saore sasa hivi tumekuja na fursa ya kuhakikisha kwamba tunamnufaisha mteja wetu, na mteja wetu ananufaika mara mbili, ama ana nafasi ya kufuga aje afuge, au ana nafasi ya kufuga tuje tumfugie. Lakini sio mteja wetu tu ambaye ni mpya, bali pia hata wateja wetu wa zamani, kwa sababu sasa hivi tunatoa fursa kwa mtu kutimiza ndoto yake. Kwa sasa hivi utaratibu uliopo, wewe ukitaka kuja Saore hakikisha unakuja na ndoto. Mimi ndoto yangu ni kumiliki Rolls Royce. Mimi ndoto yangu ni kumiliki Escalade. Mimi ndoto yangu ni kumiliki helicopter. Sasa ukishakuwa na ndoto yako, wewe unasema na ndoto yangu ni hii, lakini kiwango changu cha pesa ni hichi. Au ndoto yangu ni hii, lakini sina muda. Mimi sina muda, sina pesa, lakini ndoto yangu ni hii. Una muda. Kwa hiyo wewe ukiwa na muda hauna pesa, unaweza kutimiza ndoto yako, lakini muda hauna, una pesa pia unaweza kutimiza ndoto yako. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nimesema awali kwamba pia tuna suluhisho kwa mtu kutimiza ndoto yake. Inaweza ukawa unatimiza kupitia labda una shida yako ni ada ya shule, labda shida yako umechoka kuishi kwenye nyumba za kupanga, labda shida yako wewe labda ni kumiliki nyumba au kumiliki gari. Unakuja ofisini kwetu tunakushauri. Sasa hivi haturuhusu mtu kufanya biashara ya sungura kama hana ndoto. Wewe kama huna ndoto usifanye biashara ya sungura. Fanya biashara nyingine, nenda kauze nyanya, nenda kauze kuku, nenda kafuge biashara vitu vingine. Lakini kama una ndoto yako, njoo Saore, tutakusaidia sisi kutimiza ndoto yako. Kwa sababu sisi sio kufuga tu, wala sio kula nyama ya sungura tu, bali tunafanya consultation. Tunaangalia kwamba wewe ndio una 150,000, lakini ndoto yako ni ya milioni 150. Tutakufundisha namna gani kupitia ufugaji 150,000 itaweza kwenda mpaka milioni 150. Tutakufundisha kupitia ufugaji milioni 4 namna gani inaweza kwenda milioni 600 kupitia ufugaji wetu wa sungura. Kwa hiyo sasa unakuwa una phase kwamba mimi ndoto yangu ni ya milioni 600, lakini kiwango chako ni kidogo. Maana yake tunakuambia kwamba kwa ndoto yako hii ukianza ufugaji kwa staili hii, baada ya muda fulani, maana yake kuna mtu atatimiza ndoto ndani ya miezi 6, kuna mtu atatimiza ndoto ndani ya mwaka mmoja, kuna mtu atatimiza ndoto ndani ya miaka 2, maximum ni miaka 4. Haijalishi una ndoto gani, ndani ya miaka 4 maana yake ndoto yako itakuwa imetimia. Kwa hiyo nawakaribisha. Kwa mfano kuna juzi hapo uliona watu wanasema mtandaoni, Diamond kasema hivi, kasema hivi. Mimi namuunga mkono yule kijana. Namuunga mkono yule kijana kwa sababu gani? Yeye Diamond Platnumz unaweza kumwangalia. Sio mtu aliyesoma, lakini ameajiri watu wengi sasa hivi. Ameajiri watu mpaka wana masters. Lakini leo hii kuna vijana wamemaliza shule, wako mtaani, wanasubiri ajira kutoka serikalini. Serikali imetuwekea mazingira rafiki kwa vijana kufanya kazi, imetuwekea mazingira rafiki kwa wafanyabiashara. Cha msingi sajili biashara yako iwe halali, lipa kodi, fanya biashara ambayo ni halali. Serikali inaunga mkono vijana. Sasa hivi unaona viwanda sasa hivi na viwanda vimeongezeka, usafiri umerahisishwa. Sasa hivi umeona kuna ndege, tuna air cargo. Sasa hivi unalipia mzigo wako China, ndani ya siku 2 umeshafika Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa hivi hali ya biashara kwa Tanzania ni nzuri kulingana na mazingira ya serikali iliyotuwekea. Hiyo wakawa sasa hivi watu wanatoa ndege Japan, wanatoa ndege Northern Ireland kwa kutumia ndege zetu wenyewe hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kwamba mimi pia na mimi natoa wito, vijana tufanye kazi. Vijana tutumie mitandao ya kijamii. Kwa mfano kama sasa hivi wewe huna kazi ya kufanya, unaweza umemaliza shule, unaweza ukaja Saore, huko mjini wanaita winga. Hata sisi Saore tunaruhusu mawinga. Unaweza ukaja Saore, ukaja hapo tukakupa darasa namna gani Saore inafanya kazi, ukaingia kwenye akaunti yako ya YouTube, ukaingia Instagram, ukaingia TikTok, ukaanza kutoa elimu. Utakapokuwa unapata wateja au unapata wadau wa kuleta kwenye ofisi zetu, sisi tunakupa 10% ya yule mteja uliyemleta. Tayari inakuwa ni chanzo cha kijana kujipatia kipato cha uhakika. Na hii idadi ya wateja haina kikomo. Unaweza ukaleta idadi ya wateja kadiri uwezavyo. Maanake hii ni fursa, uwe una elimu, uwe una elimu, njoo sisi tukupe elimu. Kwamba bwana sikiliza, Saore nafanya kazi 1 2 3. Nenda katoe elimu kwa wadau, kwa familia, kwa jamii. Wale wadau watakapokuja, wewe sisi tunakulipa 10% ya wale wadau waliokuja. Kwa hiyo ni fursa kwa Watanzania wote.
Uwe unaendesha bodaboda, wewe njoo kwa Saore utatimiza ndoto yako. Wewe uwe ni winga pale Kariakoo, na sisi tuko hapo Kariakoo Lumumba, jengo la CCM mkoa. Njoo tuwape fursa ya kuweza kutimiza ndoto yako. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo tumeleta kwa Watanzania wote. Haijalishi wewe ni tajiri sana, haijalishi wewe ni maskini, haijalishi una mtaji, haijalishi hauna mtaji. Sisi tunachotaka ni maisha bora kwa kila Mtanzania, inawezekana. Uwe nani, uwe nje ya Tanzania, unakaribishwa Saore ili uweze kutimiza ndoto yako. Kwa hiyo tumetoa fursa hii, lakini pia fursa hii tumetoa pia hata kwa wanamchezo. Uliona hapa juzi tulikuwa na mabondia, tulikuwa na Karim Mandonga mtu kazi, tulikuwa na Dullah Mbabe, umeona, tulikuwa na wasanii wakina Bambo. Hawa watu wote tunaambia kwamba hizi fani zina kipindi, hizi fani zina mwisho. Mtu kwa mfano anayepigana sasa hivi Mike Tyson hapigani tena. Kwa nini? Ameshakuwa mzee. Kwa kipindi hicho, wakati bado mna nguvu, leteni pesa zenu mzilete kwenye Saore, tuziingize kwenye ufugaji wa sungura ambao sasa ni utapata project ambayo ni sustainable, utatengeneza pesa ambayo itakutunza hadi uzeeni. Kwa hiyo tunawakaribisha wachezaji wa mpira, tunawakaribisha wasanii wa Bongo Movie, tunawata wapiganaji wa mabondia, tunawakaribisha waje waingie wafanye kazi na Saore waweze kunufaika na ufugaji wa sungura kibiashara, ambazo ni project ambazo ni sustainable, ni endelevu. Utaanza leo, itakuja kumnufaisha mjukuu wako. Asanteni na wakaribishani sana Saore Company Limited.